Hii ni Sports Ministry na hapa tunakujuza yale yaliyojili katika ule usiku wa tuzo za TFF 2021. Lakini jicho langu naanza kulitupia hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ambayo ilikuwa ikitambulika kama VPL Premier League. Tuzo ya mwamuzi bora ilienda kwa Ramadhani Kayoko, huku ile ya mwamuzi bora msaidizi ilienda kwa Frank Komba, huku seti bora ya waamuzi ikiwa ni ile iliyochezesha mchezo kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba waling'aa sana katika tuzo hizi, wao ndio mabingwa, lakini kocha bora alikuwa ni Didier Gomes na mchezaji bora akiwa ni John Bocco na mfungaji bora akiwa ni John Bocco Adebayor, huku beki bora akiwa Mohamed Hussein Zimbwe naye Aishi Manula akiwa ni golikipa bora, huku Clatous Chama yeye akiwa ni kiungo bora wa ligi kuu VPL. Coastal Union haikuwa nyuma, hiyo ikaibuka kwa klabu yenye nidhamu. Kisha kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, Faisal Salum akawa mchezaji bora, naye Lusajo kutokea Namungo akiwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Aishi Manula akarudi tena kuwa mlinda mlango bora wa michuano. Tuzo hazikuishia hapo, ipo ile ya mabingwa wa Serengeti Lite Premier League Simba Queens na walioshika nafasi ya pili Yanga Princess, lakini pia mfungaji bora wa michuano hiyo Asha Masaka kutokea Yanga Princess, lakini kuna ile tuzo ya mhamasishaji bora bwana Bongo Zozo. Na haya basi ndiyo yale yaliyojiri katika usiku wa tuzo za TFF 2021, na mimi nilikuwa nikikuletea ni Ibrahim Hassan Majingo almaarufu Mwarabu wa Kusini, na hii ni Sports Ministry.